Maoni ya watu ni mengi kwenye hii video ambayo Zuchu ameweza kuipost kupitia page yake ya TikTok akiwa na Diamond Platnumz wakicheza wimbo wa Amanda. Video ambayo watu wengi wameipenda na wamependa jinsi ambavyo Diamond Platnumz anamsapoti mwanamke wake Zuchu. Unaona bwana, so hapa wameposti Zuchu hii video.
Man alone. You know you can't get my man.
Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli, hatari kweli kweli.
Hello, let me answer.
So ndo hivyo,
My man, pa, claim you.
hatari sana.
My man don't want cash. Hey. Who said I
Wanasema pesa za kampuni hizi, pesa za mume na mke, hatari kweli kweli.
go? Now leave my fucking can't get my man. My man is my man.
So ndo hivyo.
Man, baby.
Haya, sasa huyu hapa anasema kwamba wow, perfect supportive husband of Zuchu, alafu akamtagi hapa Diamond. So huyu hapa anasema kwamba amependa jinsi ambavyo Diamond Platnumz anajitoa kumsapoti mwanamke wake, ni kama tu ambavyo pia Zuchu aga anajitoa kumsapoti mwanaume wake. Kwa hivyo wote wanajisapoti hawa, wote wanajisapoti hawa. Huyu akaja akasema ila Simba kwa kimoja ya love na moto. Huyu akaja akasema mtaniua kwa raha jamani, mimi nacheka kama rofa, nasema kama movie vile, yani tamia, asante sana. Huyu akaja akasema kwamba Team Zuchu ndio mambo ninayoyapenda hayo, DZ forever. Kwamba bwana Team Zuchu hayo ndio mambo ambayo wanapenda kuona hawa watu wakiwa na love, kuona hawa watu wakiwa wako safi, maisha yanasonga yanaendelea. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kuna kufanya kazi na mume na kuna kushindana na mume, hawa ni wanasapotiana jamani. Kwamba bwana Zuchu na Diamond Platnumz ni wanasapotiana katika kazi zao. Huyu akitoa anamsapoti mwenzake, mwenzake akitoa anamsapoti mwenzake. Huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz looks like you are in love. Huyu akaja akasema he is in love chomi. Huyu akaja akasema ogopa matapeli wewe, unamuona kabisa jamaa alivyozama. Huyu akaja akasema until he makes her pregnant then the love disappears. So huyu hapa anasema Diamond Platnumz akimpa tu ujauzito Zuchu basi pale upendo utakuwa umekata, upendo utaisha. Kwa nini watu wanaamini hivyo jamani? Huyu akaja akasema mie huku meno yote nje jamani, nawapenda sana hawa watu. Huyu akaja akasema we sema polepole bwana, kwa sasa kwamba haya tunaowapenda tujuane hapa.